Ndani ya studio zetu asubuhi ya leo tuko naye Nicholas Kioko, tuko naye Rick Be na presenter wetu pia naona on the other side hapo atakuwa anatusalimia baadaye baadaye. Hao wote ni content creators, eh?
Sure.
Na wako na jambo lao litakuwa linafanyika tarehe 4 mwezi wa Mei. Itakuwa inafanyika wapi pale, my brother?
Inaitwa ni Whistling Moran.
Wesley Moran. Watakuwa wanatuelezea yoyote, lakini pia before that wacha tuwajue tu kwanza. Karibu sana Nicholas Kioko ndani ya studio zetu. Of course si mara ya kwanza kusikia jina na kuona pia what you're doing out there. Karibu sana na studio zetu Nicholas asubuhi ya leo.
Nashukuru mzee.
Right. Karibu sana pia Rick Be.
Huyu ni sharpshooter bana.
Asante.
Sharpshooter,
Piga shuti moja goli mbili.
eh?
Hatari.
Wasema hapishi.
Ah, pishi bana.
Hakosi kulenga.
Akosi bana.
Wasema ni shoot moja goli mbili.
Nimesema shuti. Sijasema shoti.
Si ni shoot, nimesema shoot pia. Sasa mbona una misquote ndugu yangu? Na tuko naye pia Rick Be, karibu sana ndani ya studio zetu asubuhi ya leo Rick Be.
Asante.
Right, so introduction tu. Waeleze tu Nicholas Kioko kwanza.
Kwanza umekunywa nini?
Ah?
Umekunywa nini?
Awiko soba kabisa ndugu yangu.
Naitwa Nicholas Kioko.
Yeah.
I'm a content creator. That makes me a journalist by profession.
Okay.
Tunapiga tu kazi za hapa na pale kuhakikisha kwamba tumepata chai cha kila siku. Yeah.
So you're a journalist by profession.
Yeah.
Ulienda darasani kabisa ukakaa ukasomea journalism.
Kabisa mzee.
Miaka ngapi?
2 years tu peke yake.
2 years.
Yeah.
Alafu ulipotoka
Nikaingia pale Citizen, nikapiga for 3 months, then corona ikakam, tukatoka sisi wote.
All right.
Tukaenda ushago kuteseka kidogo, tukatoka hapo tukauza mask. Kutoka kuuza mask tukaingia Country Bus, tukapaka Cutex wa mama pale. Tukatoka tukaingia content creation.
Ukapaka wa mama Cutex.
Yeah, vizuri sana.
Hiyo pia ulisomea ama hiyo ni ulijifundisha kulingana na interaction zako?
Kuishi kwingi kuona mengi mzee.
Oh.
Ni kuteseka hiyo.
Okay. Ah, amazing.
Kuteseka Nairobi.
Okay. Rick Be on your side.
Mi majina yangu kamili ni Eric Musiemi, Rick Be. Pia nimesomea mambo ya media miaka 2 pia. Nikatoka nikaingia Chang'ombe.
Chang'ombe Radio.
Chang'ombe ya Waweru.
Presenter Waweru.
Okay.
Yeah.
Miaka 2 hiyo ni
So umesomea journalism.
Yeah.
diploma hiyo. Nilikuwa naona mna madegree mtatutoa kazi hapa lakini
So I mean, idea ya kuingia kwa content creation ilitoka wapi, na content yako ama content yenu basically ina base na nini? Maanake kila mtu ako na content yake. Kuna wale wanataka content ya upishi, kuna wengine ni content ya ku storytelling. Bwizi, ungekuwa content creator hata ingekuwa gani?
Labda mimi ningechezea sana hapo masuala ya dini. Ukweli? Sasa mbona umeniuliza swali?
Mahai. Maswala ya dini. Okay. Right. Amazing sana. So content yenu ni kuhusiana na nini na mbona hii content na mulipatana wapi exactly Nicholas Kioko na Rick Be?
Okay, content yangu sana sana ni about the trending stories za wasanii na any other story yenye iko na interest sana kwa public.
Okay.
Kwa sababu ukiamka kesho, ni vile sasa nimekuwa busy na Kamba Festival, ukiamka kesho upate kuna mtu ana trend, utampata kwangu. Kama hujampata kwangu basi haijafanyika.
Mm.
Na ni tiresome kidogo, but tunaipiga tu kwa sababu content creators ambao wanafanya kitu tunafanya ni wengi, so lazima ustand out, lazima ujitume.
Mm-hmm. Yeah, exactly. Mm-hmm. Okay.
Ama umeuliza nini ingine? I'm not good at answering question by the way.
Mm.
Yeah.
Mimi ni ngumu.
Oh, jana umezoea
Umezoea kuuliza.
Kuuliza.
Nimezoea kuuliza.
kuuliza. So ukianza kuulizwa inabidi inakuwa changamoto pia. Rick Be, same content pia ambao unafanya?
Ndo hiyo tu.
Okay.
Zenye zina trend tu ndo tunaleta.
Na mnasema kama haijaonekana kwenu basi hiyo
Haijakuwa.
Haijafanyika.
haijakuwa. Okay. Na ni content ina run across au ni purely ya kutarget a certain market?
Ni content ambayo kila mtu anaweza kawatch because content yetu pia ni entertaining, ni informing na pia ni educative.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Okay.
Unaweza kuangalia, unaweza ukawatch hiyo interview, ukalearn kitu,
Mm-hmm.
ukakuwa informed pia. Yani anyone can watch. Na to target a certain audience ina cut across. Yes.
Okay. Mlipatana wapi?
Oh, huyu jamaa.
Hii Nairobi tu.
Nairobi ni ndogo. Tulipatana wapi mara ya kwanza?
Nairobi ni ndogo?
Tulipatana huyu jamaa time fulani alikuwa na kagari fulani kamzee.
Ehe. Eh.
Hiyo time nilikuwa nateseka tu huko Nairobi.
Okay.
So jamaa alikuwa na kagari, akanibeba kutoka
Nilikuwa namsaidia.
Alikuwa ananyeshewa na mvua ama ilikuwaje mpaka
Namsaidia saidia tu Nairobi.
sikuwa na pesa ya fare.
hukuwa na pesa ya fare?
Akaniambia, "Ah, buda, ingia hapa nikusukuma hapa mbele." Lakini vitu zilikuwa zinafanyika kwa gari. Mungu asaidie.
Nini zilikuwa zinafanyika? Ama ni si vitu zinaweza kusemeka?
Wacha sema. Ah, tuko kwa redio.
Au tuko kwa redio?
Redio itafungwa.
Havisemeki.
Okay, so mkapatana and then
Tukakuwa tu marafiki. Tunaongea mara moja, tunaacha kuongea hivyo hivyo on and off. Then I think tumekuja kukua close na we juzi after launch yake ya TV yake, ali launch Rick Be TV.
Yes, I remember.
Hapo ndo sasa tumekuja kuwa close kabisa because hapo ndo tulipata idea ya Kamba Festival. Then kutoka time sasa tukakuwa close sana.
Okay.
Yeah.
All right.
Tukakuwa mandugu.
How kabisa mkakuwa mandugu ndo mkafanya hii kazi pamoja mpaka hivi sasa mna organize the Kamba Festival ambayo tutaizungumzia
Waswahili mnasema hivyo? Yeah.
Yeah.
kwa kina zaidi and why mliamua kuchoose ile venue ambayo mlichoose.
Yeah.
Kumekuwa
Nilikuwa nimeiona hapo hapo katika hiyo friendship yao. Niliona mahali wakiongelea kuhusu wedding yao, inakuwa ni kama sijui tuseme ni community wedding ama ni wedding ya pamoja, maybe tu watuelezee zaidi about hiyo wedding ambayo imepangwa.
Yeah. Just to be specific, boys, si wedding yao.
Yes.
Wedding ya
Wedding zao. Haya, sawa. Siku hizi ni kubad.
Healthy kubad.
Kuna maalfabeti. Sawa, wedding zao basi na wapenzi wao.
Wedding zao, eh. Yeah, I think tunaweza gusia hiyo.
Yeah, it's true. Tuna plan ama Mungu akitujalia tunataka tufanye harusi siku moja sisi wote. Mimi na mke wangu, yeye na mke wake. Kwa sababu ya budget, kwa sababu pesa hakuna.
Yeah.
Ile kidogo tuko nao tuweke pamoja, but Mungu akitubariki, kila mtu na harusi yake.
Okay. Na Rick B, hii si ati mlikuwa mmepanga ati itafanyika siku ya Kamba Festival? Okay. Aha.
Mipango tu ndo inaendelea.
Okay.
Mikakati.
Kumekuwa na conversation, Rick B, kuhusiana na kuban TikTok katika taifa la Kenya. What's your take kuhusiana na kuban TikTok? Na especially content yenu nyingi mnaiweka kwa TikTok and of course YouTube pale.
TikTok
But I think TikTok kwa sababu the market is a bit huge, kila mtu anaionaga hapo kwa TikTok.
Itaumiza watu wengi kwa sababu saa hizi tuseme video mingi zinakimbia sana TikTok. Ukiweka TikTok kila mtu ana watch. Kila mtu ni kama ako TikTok. So ikibaniwa ni kama itaumiza watu wengi. Pia kuna watu wanapata magifti pale. Unajua saa hizi Kenya hakuna kazi.
Yeah.
So kufungwa kwa TikTok inaweza umiza watu wengi sana.
itaumiza pia wasanii, kwa sababu ukiangalia wasanii wengi wanapush mziki wao kwenye TikTok. Ukishaweka challenge moja hapo watu wanaifanya wengi, na hiyo inafanya watu wanajua hiyo song, so inakuwa popular.
Yeah.
So wakifunga TikTok, si content creators peke yake ama TikTokers peke yake, bali watamaliza mpaka wasanii.
Watu wengi.
Mpaka mapasta.
Si mpaka mapasta, si mpaka mapasta, si mapasta, mpaka Pasta Kanyari.
Mpaka mapasta wa send me lions, send me lions. Lakini si hadi Pastor Ng'ang'a pia kuna kwa TikTok na
But do you think yani kuna a need ya kuregulate pia TikTok?
Yeah, sure,
yeah.
Sure.
because ukiangalia past midnight, sijui kama ushaingia TikTok past
Yeah.
Yeah, nini mia, nini mia unaona kuna imagine.
midnight, vitu zinafanyika huko, sijui tuma so mbili na si nzuri.
Ujione.
DJ Young anaingiaga TikTok past midnight. So anajua.
Na mia yake moja.
Anazipenda sana.
No maana ako kwa simu.
Akiwa na mia tayari ashapata burudani.
Okay. So nasema lazima there's a need to
Yeah.
Yeah, it needs to be regulated kwa
regulate, eh?
Sure.
sababu vitu zinafanyika pale. You can imagine hata mtoto akiingia kwa TikTok saa 6 usiku, because watoto siku hizi wako na access ya simu, laptops, TVs, nini.
Yeah.
So inakuwa ni kitu kibaya sana. Kwanza kuna siku mimi niliingia saa 6, I was so disgusted. Vitu zilikuwa zinafanyika pale. Unajua wewe hujui kizungu.
Anashtuka.
Anasikia disgusted
Anashtuka. Anashangaa hiyo ni nini, eh?
So inafaa ikuwe regulated by the government, but wasiban.
Yeah. Okay.
Wakiban watakuwa wamemaliza watu wengi. Kuregulate itamaliza wale watu wanatumia TikTok vibaya, but wakiregulate itasaidia Wakenya wengi.
Okay.
Yeah.
Before tuongelee Kamba Festival, two things. Kwanza najua inahitaji investment ya hali ya juu kufanya content creation.
Ndio.
Where do you get the money to invest katika content ambayo muna shoot? First thing. Ya pili ni, are you making profit? Na kama you are not making profit, Hadi kufikia sasa, yule Kioko mlikuwa naye Churchill anaitwa ni Kioko nani yule mwingine?
Sami Kioko.
Sami Kioko.
Sami Kioko.
Sami Kioko alikuwa anasema ameingia loss ya almost 2 million kutoka aanze mambo ya content creation. Is it the same kwenu ama how is it for you guys?
It depends, eh? Na you see, YouTube ni it's a two-way traffic. Unaweza ukaifanya ikakupea hasara, unaweza ikakufanya ikakupea business, I mean pesa.
Okay.
You see, for me, I take YouTube as a business. I'm using the numbers that I have to convert it into money. Because ukiangalia mimi niko na clients wengi ambao wanafanyia kazi watu wa vitanda, watu wa sijui nini, hospitali nini. So hizo hao ni clients ambao wameona platform wanataka kuadvertise pale, wanapata pesa. So to me it's business. But kuna watu wengine wanafanya tu YouTube just for fun. Ule ni mtu ambaye anakaa tu na ana shida ya maisha, ana shida ya pesa. So yeye anaifanya tu for fun. Kuna mtu mwingine ambaye bado haja grow, hajafika mahali kwenye mimi niko.
Yeah.
So yeye kitu atafanya, atafanya tu YouTube, afanye, ana spend, ananunua cameras, but bado haijipi. So huyo mtu kama huyo anaweza enda hasara. But ukiangalia pia kwa vile umesema Sami alimake loss.
Yeah.
It's very expensive to produce content because ukiangalia vitu yeye anafanya ni zinaitwaje, telenovela, hizo movies, they are very costly because unapata uko na crew mzima, unafaa utafute cameras, hizo equipment zote, so inakuwa very expensive.
Yeah. Very true.
But for content creation kama mimi nahitaji tu niweke gari mafuta ya thao, niende Kibera nifanye story moja, nirudi kwa nyumba.
Yeah.
Mwisho wa siku mi niko sawa. But ni expensive pia.
Okay. Inalipa?
Of course inalipa, si sana. Ni vile zile views mi napata Kenya, kwa sababu mi napata on average napata 2.5 million views to 3 million ama 3.5.
All right.
Nikiwa na hizo views nikiwa US buda, nakuwa kama president. But hapa Kenya, in Kenya ukiwa na 1 million views you only get 80 to 100,000. But ukiwa US na hizo views you make like over 100, over 10,000 USD.
Okay.
So Kenya YouTube hailipi vizuri.
Okay.
Pia euro imeshuka, si tunalipwa na euro.
Waweru ana views 28.
Anapambana tu.
Anateseka Nairobi.
Sijui atapata ngapi.
Niliona subscribers wa Waweru wamefika almost 10,000, lakini saizi almost.
Imegrow.
Imegrow.
By the way, Waweru TV, YouTube pale, subscribe, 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 subscribe.
Yeah. Subscribe, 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 subscribe hapo ndani ya YouTube ya Waweru TV. Rick uko na TV yako pia saizi.
Yeah.
How is it running it? Na of course ukianza it's a challenge. Watu huwezi ita mtu tu ukamwambia ati oh, kuna hii TV tunaanza na there is no pay. How is it?
Okay, kwanza hapo kwa kuanza hapo ndo shida juu unaenda kwa msanii mkubwa na kuuliza, hey, we ni nani? Kama saizi Waweru anaweza kwambia, unamwambia mi ni Waweru. Unajua lazima anataka jina kubwa, msanii anataka kuhojiwa na mtu mkubwa.
Yeah.
So hapo kuna challenge mingi sana. Lakini ukigrow grow hivyo inajipa.
Okay.
Kila biashara iko na panda shuka zake. Kuna hii mwezi iko juu, hii iko chini. Alafu unajua YouTube inaenda kulingana na bidii yako. Venye uko na bidii ndo pesa iko. Ukilegea hamna.
Okay.
Yule msanii ambaye alikupatia shida nyingi sana ambaye unaweza mkumbuka ni top of mind wakati ulitaka tu kupata contact kutoka kwake, labda kakusumbua tu.
Mtaje tu.
Siwezi mtaja, lakini kuna jamaa alinipeleka Mombasa na kazima simu.
Mtaje tu.
Oh, nakumbuka hiyo story.
Mtaje tu. Mtaje tu. Kwani si ni ukweli, si alizima simu?
Ni Wakamba.
Saizi ashapanda ndege.
Namjua, acha niseme.
Ah?
Ashalipa flight, return flight.
Oh,
Na anazima simu.
Na anazima simu.
Anazima simu. Na wewe si ati kwamba unaenda kumdai pesa.
Lakini shida haikuwa ni huyo mtu. Shida ni mtu mwingine alijua anaenda kumfanyia interview, akamwambia kuna kijana fulani kuja kunifanyia interview.
Oh.
Akamwambia hapana, usifanye hiyo.
Oh. Oh, so ni jamaa mwingine aliweka fitina kidogo.
Alicancel.
Pole sana.
So unaweza enda mbali, mtu azime simu, uende mwingine akwambia, ah, hii haitaweza. Venye tunataka tuipige, wacha tuipige next time. Na umeharibu fare yako, umeenda mbali.
Hata mimi nimeenda Narok bure siku ingine.
Ukifika Narok hakuna.
Nilikuwa naenda kushoot jamaa fulani wa mabati. Kufika Narok jamaa achukui simu.
Waweru wameenda Nakuru.
Ameenda hadi kushoot Cardi B hapo.
Ati umeenda Nakuru kushoot Cardi B?
Wa Nakuru sasa, Cardi B wa Nakuru.
Oh, Cardi B wa Nakuru.
Na hizi kazi zetu unajua hata sisi maana tuko almost kwa tasnia moja tu pale ni online na mainstream huku.
Yeah, very true.
Mara nyingi sisi huwa inatupata ile kwamba mnapigwa maleta hivi twende kotini. Upande wenu pia mnazipata na vitisho za design ile?
Hata Tunakuwa served. Hata mimi nimekuwa served juzi na story nilifanyanga 2021. Ndio nimekuwa served juzi, eti naambiwa hiyo story nitoe, huyo mtu ni sijui ni mdogo nini. Ikabidi tu nitoe. Hata juzi kuna ingine ya Ezra FBI. Nili interview Ezra FBI, akaongelea sijui bibi yake, ex wake alikuwa ameabort sijui how many times nini. So the ex's lawyer contacted me via email. Akaniambia ABCD nini. Nikatoa ile video kwa sababu sitaki mashida mingi na sina lawyer.
Yeah. Atakuja tu lawyer. God willing.
Challenge ziko mingi.
Challenges
Challenge ziko
Ziko mingi.
ni mingi. I know.
mingi sana.
Even unafanya interview baadaye msanii anakuambia, "Ah, hii inachoma, toa," inabidi utoe tu.
Yeah.
Na wewe unaona kaa content.
Kwanza msanii wako alinitumia vibaya wewe.
Yupi huyo?
Rick B amenitafutia msanii mkubwa Ukambani.
Anaitwa Kidhungo.
Tukafanya interview.
Ama ni nani?
Hapana. Tukafanya interview kubwa.
Nani Katombi?
Tukafanya interview kubwa.
Ama ni Ndeke.
Wallahi siwadanganyi. Hiyo interview ningeweka. Kenya ingesimama mzee. Ilikuwa noma ile.
Alafu what happened?
After kufanya tu hivi nikishaenda kuupload, Rick B akanipigia.
Akasema
Amesema tafadhali usiweke Kioko, tafadhali kwa heshima yangu usiweke hiyo.
usieke.
Ni vitu za kawaida. Ni vitu za kawaida.
Lakini ni vitu tumezoea.
Ah, ni vitu tunapatana nazo.
Mbona alikataa isiekwe sasa?
Ziko za kawaida, tunawaelewa.
Honestly.
Tunawaelewa. Msanii unaweza piga na yeye kisha baadaye akifikiria kwambia, ah, toa.
Hayuko comfortable.
Alafu wasanii wengine pia na feel.
Anakwambia kuna mahali nimetaja mtu hapo, toa haki, toa yote, tutapiga ingine next time.
Si aseme tu edit hiyo part.
Na hapo ndio content iko.
Hataki. Hapo ndo content.
Na hiyo ndio content sasa. Hapo ndio chai iko.
Oh, okay.
Hapo ndo ameua.
Lakini pia wasanii wengine wanahisi kwamba wanakusaidia, so wanakunyima interview.
Pia akiona views zimeenda juu anashikwa na ile wivu.
Challenge iko ya wasanii nilipe ndo tufanye interview.
Oh, kuna wenyewe
Hiyo
Oh, kuna hali ya kwamba
ya.
Kwanza kuna mmoja sahii anataka 100,000
ndo mfanye interview.
Ndio ufanye interview.
ndio tufanye interview.
Lakini pia nyinyi kuna
Si ni kama Kibe. Kibe sijuzi akitoka US aliniitisha 2000 USD.
We?
Ulishindwa?
Hadi nilipost online.
Ukasema si.
Lakini hata nyinyi pia kuna wakati mnaitisha do.
Mimi hata sije
Maana niliona ile juzi ile ya KRG akiongea yule bibi ya Miracle Baby akisema walipoenda kule kuna fungu fulani la mbwa lichukuliwe lipewe hao watu wa media.
Hiyo si kulipwa.
Hiyo ni
Hiyo ni appreciation, unapewa tu fair.
Ferrari.
Unaambiwa juu umeko na gari, chukua dhao mbili weke mafuta.
Kwa hivyo leo mtataka fare hapa.
Lakini za mbili
Yaani hatupewi.
Hapana, sisi tunawapatia kwanza ni nyinyi
Hapa tunaumia.
Hapa tunaumia.
mnafaa kutupea. Waweru leta hiyo bunda, Waweru leta hiyo bunda Waweru.
Tuongee kuhusu Kamba Festival.
baadaye baadaye
Kamba Festival coming up by the way tarehe 4 on May.
Yes.
Hii idea ya Kamba Festival ilitoka wapi na mkaamua ya kwamba mtaifanya pale ambapo mnaifanya? And what is happening on Kamba Festival? Who is coming? Who is going to be there? Who will be performing?
Mazuri gani yako kule?
Na kuna mazuri gani?
What activities to expect jamani?
Mimi na Sugar tutakuwa hapo.
Lazima.
Kwa sababu na tunakuja mimi na Sugar tu peke yake.
Kwa sababu ni Kamba Festival.
Kwa sababu ni Kamba Festival.
Vile vingine vitapatikana papo hapo.
Vitapatikana hapo hapo.
Vidoshodosho wako.
Siku hizi hawaitwi hivyo. Wa Ukambani wanaitwa wana.
Wana.
Wana. Hao ni watu wa Kitui wanaita hivyo.
Wana najua watapatikana.
Mitoto.
Mitoto. Lakini ukikuja Machakos, Makueni ni mitoto.
Okay.
Okay, idea ya Kamba Festival tulipata December 4th.
Yeah.
Was it 4th ama 3rd?
Fourth.
4th.
Yeah.
After his launch. Ndio niliona na ame launch TV yake, nikaona ame pull crowd kubwa pale. Excuse me. Nikaona ame pull crowd kubwa, nikampigia the following day asubuhi. Nikamwambia, bro, mimi niko na idea. Naomba unisaidie tuifanye. Nikamwambia nataka tulete Wakamba pamoja.
Alright.
Jamaa akafurahia akaniambia na mimi niko na hiyo idea. Akaweka bibi yake kwa line. Akamwambia, babe sikia, Kioko ako na the same idea niko nayo. Basi tukaamua tukapanga meeting nini, tukaongea na
Hakuzima simu siku ya meeting, eh?
hakuzima simu.
Okay.
Huyu ni jamaa muungwana. Ni vile tu anateseka Nairobi.
Labda Waweru.
Okay.
So tukapanga Kamba Festival, tukakaa chini, tukapanga wasanii fulani wenye tunataka, wenye tunaona ni potential, tuka approach clients, and special thanks to Abed Katue all the way from US. He has been very supportive na ametusupport sana financially, advices pia akituambia fanya hivi na hivi nini.
Metusapoti sana.
All right.
So wasanii wengine walitupeleka mbio, but mwishowe akakubali, tukawapatia deposit kwa sababu lineup ni kubwa, labda uwataje.
Wasanii tuko nao wengi, tuko na Kenwa Maria, tuko na Katombi, tuko na Kativoi, tuko na Kana Niko, Bisengo,
Wow. Wow.
Bosco Mulwa,
Wow.
Bosco Mulwa, Kasikieo.
lineup ni kubwa.
Usipotaja Ndeke sikuji.
Oh, Ndekia Mudhanga.
Ndekea Mudhanga, Papa Freddy, Terence Creative.
Papa Freddy, Zewani, wako wengi.
Terence Creative. Wow.
List ni refu.
Lineup ni kubwa sana.
Wote mmewalipa?
Wote.
Wote tushawalipa.
No.
Wote tushawalipa.
Mlipiga jackpot wapi?
Nakwambia anaitwa Abed Katue.
Abed Katue amecheza kama yeye.
Amecheza kama yeye.
Ndio wale
Pia amelipia zaidi ya mashabiki 400. Kila mmoja na ticket si rahisi.
Ticket ngapi?
Thau thau.
Ticket ni thao. The
Ciao.
Ticket ni thao.
cheapest.
Ile cheap.
Ile ya Alibad.
Na yeye ashaekelea kama 400.
Ile regular. Zaidi ya watu 400.
So watu wa 400 mmewachagua au ama
Wamelipiwa.
Oh.
Tushawapea.
mshawapea?
We, tumesahau pia Joan Mutheu.
Courtesy of Oh, Joan Mutheu pia amelipia watu wengine.
Ametusupport sana. She's a comedian. Amelipia watu wengine pia na amekuwa so supportive na we just appreciate them.
Zaidi ya 200.
Yeah.
Wametusaidia sana, just among others wenye wametusaidia pia.
Okay.
Yeah.
Na definitely mko na malengo pia, si ati kwamba mtakuwa mnafanya tu hivi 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 tu.
Of course.
Hii itaendelea na are you planning to make something out of it ama?
Hii ni kitu tutaifanya mara kadhaa.
Okay.
Hapo kwa kumake something ndio hatujafika kwanza, kwa sababu this is a fresh idea yenye tulikuwa nayo.
All right.
We're just trying to execute it, tuone itatufikisha wapi, kwa sababu tukishaeka mind zetu tunataka ku make profit out of it and it's a new baby, huenda tukafail mahali. So for now we are focusing on success of it, tuone itakuwaje. Maybe kama ni kumake pesa from the second edition ama third edition, tunaona vile itakuwa.
Ndio mtafanya. Rick B, mnapiga capacity ya kama watu wangapi hivi?
Wakiwa wachache 3,000 hivi.
3000 people.
Yes.
3000 people
Yeah.
Wow.
wako pale. Na sasa mimi ambaye sijanunua ticket, nataka kununua ticket pale. Utatuambia pia mahali ambapo naweza nunulia ticket kabisa.
Yeah.
Lakini hebu ni create ile picture mpaka niingie mtandaoni ninunue ile ticket. What am I going kizungu eh?
Nita experience nini?
Kuna kitu gani kile ambacho unaona nitakipata nikikuja Kamba Festival? Kando na wasanii tu peke yake, kuna nini na nini ambacho unaona wow, I have to buy this ticket na nikuje Whistling Moran tarehe 4?
Wacha niguzie ile kitu utapata hapo, then Rick B ataelezea vile mtapata ticket.
Okay.
Yeah. This festival is one of its kind.
Yes.
Hii ni festival ambayo kuna hizo cultural foods. Kina modhokoi, kuna githeri, kuna kinaa cha mwee.
Karubu.
Hiyo ni chakula tu fulani ya Kamba peke yake.
Za Kikamba hizo.
Then kuna drinks, kuna kalovo.
Kalovu.
Kalovo ni moratina kwa Kikuyu.
Local brew ya huko.
Yeah, na Kalovo najua.
Ile ni ile nzuri kabisa.
Yeah.
Ulisema inatoka Masii?
Inatoka Masii hapo Matuo huko.
Masii. Ile nzuri kabisa, ukipiga glass mbili hivi, hii show ifanyiki mzee.
Nachemsha.
Eh?
So na ukiingia pale kwa entrance, kulingana na vile tuko na hiyo fikra kwa akili, ukiingia tu kwa entrance hivi utafeel uko shago, uko nyumbani kabisa.
Yes. Ndio.
Then music itakuwa ni live band, hakuna playback. Una ile mziki unaenjoy ikiwa raw kabisa. Then tuna push kwamba unajua wasanii wengi, posta zingine utengenezangu unapata msanii mwingine akuje. Sisi tunahakikishia watu wote wanalipa ticket, wale watu wote tumepromise watakuwa hapo, watakuwa hapo. Na itakuwa ni sherehe ya kukata na shoka.
Na shock.
Masaa ni kuanzia saa ngapi?
Gates open at 3 p.m. The event starts at 6 p.m. Kwa sababu lineup ni kubwa sana, the event starts strictly at 6 p.m.
Okay. At 3 but at 6 p.m. Lakini gates open at 3, show starts at 6.
Yes.
Na mimi si Mkamba but I still want to come. Kutakuwa na translator ama sasa nitaelewaje manake?
Hii si event ya Wakamba peke yake.
Okay.
Hii ni event ya Wakenya wote.
Okay.
Ni vile tu ni Kamba Festival, but tumeinvite watu wote. Actually percentage tulikuwa tunaangalia jana, 48% ya watu wamelipa ticket so far si Wakamba hata. Kwa sababu kulingana na majina, juu si tunaangalia tu majina. Hatuwezi jua namba fulani ni Mkikuyu, ni Mkamba, ni nini. But 48% as of now watu wamelipa si Wakamba kabisa.
Okay.
Kwa hivyo hii ni event ya watu wote. Sana sana tuna invite wa Kikuyu, Wajaluo, Wakisii, wale watu wanapenda tu Wakamba. Unajua Wakamba wana watoto wazuri wazee.
Yeah.
Bro,
Wengine
Unasema kama unapenda Wakamba, njoo
bro.
we njoo.
Kamba Festival.
Wengine wako hapa kwa studio.
Oh. Bro, unajua ukianza kuhesabu ukipata wasichana warembo 10, 7 ni Wakamba.
Ndio.
Unajua?
Na ni wakarimu.
Na ni wakarimu.
Na ni warembo mzee.
Very generous, very generous.
Very generous.
Hao saba wote unaweza ondoka nao.
Unasema
Waambie
machungwa ya Ukambani madogo, magumu, lakini matamu.
Machungwa Ukamba. Lakini matamu.
Rick B, labda utuambie tiketi naweza ipata wapi mimi ambaye sijanunua tiketi sasa hivi?
Tiketi zitapata wapi?
Ticket zinapatikana pale kwa mtandao, ukienda kwa Google ama kwa Chrome unapata ticketyetu.com.
Then kuna regular ni 1,000, kuna regular couple 1800, kuna group of 5 4,000, kuna VIP 2,000, VIP couple 3,500, then VVIP ni 3,000, then VVIP table ni 15,000, kisha iko na kitu.
Ah, iko na kitu Oh, iko na kinywaji.
Kinywaji.
VVIP.
Wow.
Iko na starter.
Amazing sana. Ah, ile ya kuwa hamsha hamsha.
Starter iko na heshima.
Hapo mmefikiria hapo.
Sure.
Maana ukiamshwa amshwa lazima utaongeza tu. Asante sana Nicholas Kioko kwa kuweza kuja ndani ya studio zetu, content creator, and of course you have the news tarehe 4 mwezi Mei. Kamba Festival. Rudia tena, ticket zinapatikana wapi, Rick B?
Ticketyetu.com, kwa Chrome, kwa Google unaandika hivyo tu.
Pata hapo.
Rick Tarehe 4.
Tarehe 4. Whistling Moran.
Yeah, Whistling Moran.
May.
Then unaona Whistling Moran tumetoka outside town kidogo.
River.
Okay.
Unajua watu
Labda tupatie tu direction haraka haraka tu, ile haraka kui access Whistling Moran.
Aya, ukiwa Nairobi town unaenda ni kama unaenda na Machakos, that is Mombasa.
Mombasa Road.
Then ukifika pale interconnect pale ya kuingia Kitengela, usiingie na Kitengela, ingia na Tafom.
Interchange.
Enda na Great Wall. Hapo nyuma kidogo tu unapata pale kuna Whistling Morans.
Whistling
Wale wataki kelele ya Nairobi on 4th of May.
Waje pale Whistling Moran.
Kama utaki kelele ya Nairobi,
Njoo Kamba Festival.
twende Kamba Festival.
Twende Kamba Festival, definitely. Na tutazidi kuwakumbusha tu as time goes by. Thank you so much Nicholas Kioko, Rick B. Thank you so much content creators. Kamba Festival, you have the news. Tawakumbusha pia as we finish up. Presenter Weru, salimia kidogo. Salimia watu na waambie wa subscribe kwa YouTube channel hapo.
So nasalimia kwa ni gani icon?
Hiyo hapo, tumia mzee.
Icon. Mambo vipi nakuaje watu wangu? Basi najulikana kama vile Presenter Weru, ukipenda Surambaro safi. Jina kubwa mtadogo. Basi niko ndani ya Radio Maisha na tuko mbele pamoja, kituo namba 1 nchini 102.7. Tuko mbele pamoja. Unasema usikiliza wapi? Meru, Nairobi. Anasema Mombasa ni 104.5, Nairobi ni 102.7. Tuko mbele pamoja. Yote 9 10. Basi naona bakia dakika moja tuweze kuingia kwa habari za sasa naye Sama Amani.
Chukua kazi yetu.
Sama Amani.
Fanya kazi. Kwenda zako. Bosi huyu amekram.
Anaongea, anadhani wanamuona. Hapo wanamsikia tu.
Alright,
Bosi huyu amekram, usimchukue.
Mimi nakwambia ambia watu wa subscribe kwa YouTube channel, huwa nataka kuchukua kazi.
Anachukua kazi.
Kwenda kabisa.